Karibu sana kwenye kipindi chetu cha Saa Heri, kipindi cha maombi. Tunakuja kwake Mungu, anatusikiliza na tunaamini kwamba anatujibu. Mimi ni mwelekezi wako Christine Onguru. Kabla hatujaanza, hebu tukaombe. Mungu wetu na Baba wetu, tunajikabidhi kwako. Katuondolee yale yote mabaya, katusamehe dhambi na makosa, kapokee maombi yetu kitini pako pa enzi, ukatujibu kwa wakati mzuri na sawasawa na mapenzi yako. Roho yako Mtakatifu awe kiongozi wetu hadi mwisho, kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. Leo ningependa tukaimbe wimbo unatoka katika nyimbo za Kikristo 133. Ningependa tukaimbe fungu la pili, alafu kasikilize maneno yale na ukayarudie katika mawazo yako. Hebu na tuimbe pamoja. Akiwapo Yesu si peke yangu, na nijapotupwa akali wangu, ajaponiongoza njia mbaya, niwapo na Yesu na shukuria. Popote popote sina mashaka, popote na Yesu naweza kwenda. Maneno yale anasema hivi, yani akiwapo Yesu mimi siko peke yangu. Hata kama mambo ni magumu vipi, bora tu Yesu yuko, basi inatosha. Alafu anasema hata akikuongoza njia mbaya, unajua kwa mawazo ya binadamu unapogonga mwamba unadhani uko katika njia mbaya. Sasa utasema hata katika njia mbaya, lakini akiwapo Yesu mimi nashukuru kwa yote. Na kualika nawe pia ukashukuru, na mweke Yesu popote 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 popote, uwe na Yesu na usio na mashaka, kwa sababu Yesu akiwa ndani mambo yako shwari. Hata tukigonga mwamba na Yesu, basi sawa, itakuwa sawa. Kwa hiyo nakualika kayakabidhi yote mikononi mwa Yesu, kamfanye awe kiongozi wa maisha yako. Hebu na tuanze kipindi hiki cha maombi. Ombi la kwanza ni la shukrani. Anasema hivi, anamshukuru Mungu kwa mambo yote aliyomtendea. Alikuwa na ujauzito na alipoenda hospitalini aliambiwa lazima atafanyiwa upasuaji, lakini Mungu alimtendea muujiza wake na akapata kujifungua kwa njia ya kawaida. Jamani, tunamshukuru Mungu. Hebu tukashukuru Mungu pamoja na huyu dada. Baba na Mungu wetu uliye juu mbinguni, tunakushukuru. Pokea sifa na utukufu, kwa sababu watu walisema mambo kwa huyu dada kwamba lazima atapasuliwa, lakini nao ukampatia uwezo wa mbinguni, ukaingilia katikati na ukampatia nguvu akaweza kujifungua kwa njia ya kawaida. Pokea utukufu, pokea shukrani, pokea sifa zote zikakurudie wewe. Sasa kamfanye awe na uwezo wa kumlea huyu mtoto sawa sawa na mapenzi yako, kampatie afya njema. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Mungu anapokea sifa. Haya, tunamwombea tena huyu, anasema anaitwa samahani yako kwa jina lake. Anasema tukamkumbuke ili wakaweze kupata amani kwa familia yao. Anasema kwamba ndoa imeingia na amefika mwisho kwa sababu mambo amefanya mambo mengi mabaya, mambo mabaya yametendeka na uasherati imeingilia. Sasa Mungu akawatendee sawa sawa, akamfikie karibu. Mungu wetu, tazama huyu amekufa moyo, uasherati umeingilia katikati na familia inasambaratika. Tunamkabidhi kwako, kampatie moyo wa upole katika shida yake hii. Tunamkabidhi kwako ili popote atakapoenda, lolote atakalolitenda iwe ni kwako Yesu. Hata sasa amegonga mwamba, lakini wewe uko pamoja naye. Jamani, kamshughulikie, kamshikilie, kamshindanie vita hii. Tunakushukuru umesikia, kwa jina la Yesu aliye Baba na Mungu wetu, amen. Mungu anakushughulikia, jipe tu moyo kwake. Tunapozidi kuomba tunamkumbuka Gerald kutoka CRVC. Anasema logbook yake ya gari imechelewa. Tukakumbuke ili Mungu akaingilie kati. Mungu anaielewa. Pia tumepokea ombi lake Ishmael. Ishmael anasema tukamkumbuke ili akaweze kupata kazi na pia akafaulu anapoenda kufanya mtihani wake wa kupata kazi, ili Mungu akaingilie katikati. Sasa ndugu Ishmael, tembea pamoja na Mungu, Mungu yuko pamoja nawe. Na ndugu Gerald pia wewe andamana na Mungu. Hebu tukaombea wawili. Baba na Mungu wetu, tazama ndugu Gerald anakuja kwako. Anasema amefuatilia hii logbook yake ya gari kwa siku nyingi, lakini sasa anahisi kuchoka. Kafungue njia, kafanye mambo yawe rahisi. Asante kwa sababu wewe ni Mungu unajibu mambo yote. Tunakuamini hata hili utalishughulikia. Tunamkumbuka na ndugu Ishmael, anasema anakuja kwako, anajikabidhi kwako, ukamwonyeshe njia atakayopata kazi, ili akaweze kupata kazi akajisimamie.
Akaweze kujitegemeza, na atakapopata hii kazi atakurudishia sifa na utukufu. Mungu wetu wa mbinguni, ingilia katikati. Anapofanya mtihani huu wa kutafuta kazi, kampatie mawazo mema, kamfungue moyo, ili anapojielezea kwa wale watu wakamwelekeze njia itakayomfaa. Asante kwa kujibu, kwa sababu wewe ni Mungu ambaye anajibu maombi yote. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Mungu amewasikia na anawashughulikia. Kunaye hapa amesema tukamkumbuke mtoto wake ana chronic disease, yani huu ni ugonjwa ambao umekaa kwa muda. Mungu akaingilie katikati akalitatue. Mungu wa mbinguni, magonjwa yote ni shetani anayaleta, lakini wewe ni Mungu umeshamshinda shetani. Tunatambua nguvu zako ni nyingi, na tuna historia na tunasoma hadithi, tuna watu, tuna ushahidi wa kutosha kwamba hakuna magonjwa ambayo huwezi kuyatibu. Kama watu ambao walikuwa vipofu uliwafanya wakaona tena, na huyu mtoto si unaweza kumponya? Tunamkabidhi kwako Mungu wetu, kamshughulikie, kampatie uponyaji wa kipekee. Asante kwa sababu tumekuja kwako. Asante kwa sababu wazazi wake wanakuangalia, wanakungojea. Kawatendee sawasawa na mapenzi yako, kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Mungu atashughulikia hilo, kamtegemee tu. Aya, tuna ombi kutoka Grace. Grace anasema anaugua, mguu wake unaugua. Pia tukakumbuke familia yao yote. Hebu na tukamwombee huyu Grace. Mungu na Baba yetu ishiye juu mbinguni, dada Grace anakuja kwako, anaugua, mguu wake unaugua, unamtambua, yuko sehemu za Nakuru. Ingilia katikati ili akaweze kupata uponyaji. Tunatambua Yesu Kristo alipochapwa, sisi tunaweza kusema kweli kwa kuchapwa kwake tunaponywa. Na wewe ndiye mponyaji mkuu, tunakuja kwako. Tatua shida hii. Kumbuka familia yake kwa njia ya kipekee. Kawasimamishe, kawategemeze, kawapatie nguvu za kimbinguni, kafanye kikao pamoja nao ili watu wengine wakatambue wewe ni Mungu wao. Asante kwa kusikia na kujibu. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Mungu anawashughulikia. Tumepokea ombi la dada Ruth. Ruth anasema ana changamoto kazini, ili Mungu akaweze kumpatia kufaulu, watu wale ambao wanawaongoza kazini wakaweze kumsikiliza. Pia kuna ombi hapa, nadhani huyu ni wa kiume, anasema tukamkumbuke, anatamani kumpata mke. Hebu tukaweke hawa kwenye maombi ili Mungu akaingilie katikati. Mungu na Baba wetu, tunamkabidhi Ruth kwako. Asante kwa sababu umempatia kazi. Asante pia kwa sababu umempatia uongozi. Sasa anakuomba ukaingilie katikati ya kazi yake, anapata changamoto. Ili anapofanya kazi hiyo, wewe tu ukaandamane naye, ili watu wale wakakuone wewe, wakakusikilize wewe tu kupitia kwake. Kamfanya awe na ushawishi tosha, ili anapoambia watakalofaa kulitenda wakalitende, kazi yake ikaweze kufaulu. Tunamshukuru pia huyu aliyetuma ombi lake, anatamani sana kumpata mke. Tunamkabidhi kwako. Wewe ndiye unaopatia na mke na mume mwema. Ingilia katikati ukamtayarishe, naye ukamfanye awe mume mwema, ili wakati huo utakapofika awe yuko tayari kumpokea dada huyu. Kamwelekeze kwa njia inayofaa. Asante kwa sababu sifa na utukufu ni zako. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Tunamkumbuka dada Ann. Dada Ann anasema ana ombi la shukrani kwa sababu Mungu alimjalia na akapata kazi ya serikali aliyoitamani sana. Mungu wetu akapokee sifa. Hebu tukaombe. Baba wetu na Mungu wetu ishiye juu mbinguni, tunakushukuru, tunakuinua, tunasema asante kwa niaba ya dada Ann. Alikuwa anatamani sana kupata kazi inayopatikana sehemu ya serikali, na sasa umemfungulia njia. Pokea shukrani zake, pokea sifa, pokea kafara yake hiyo kama manukato matamu yanukiayo kitini pako pa enzi, ili anapoanza kazi yake, anapoitenda, kamfanya kaitende kwa usawa, kabariki na mapato yake, na ukamkumbushe ili kazi yako isiweze kulala kupitia kwake. Asante kwa kusikia, kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Mungu anafurahi sana tunaposema shukrani. Tunakumbuka ombi limetumwa hapa na ndugu David. Ndugu David anasema tukamweke kwa maombi ili Mungu aweze kumpatia akafaulu kifedha. Ana changamoto za kifedha. Hebu tukamkumbuke huyu ndugu David. Baba na Mungu wetu ishiye juu mbinguni, fedha na dhahabu ni zako, mbingu na nchi ni yako, watu sisi pia ni wako tu. Tunamkabidhi ndugu David, ni mwana wako, ndiye uliyemuumba. Sasa anatamani ukampatie nguvu za kushinda hali hiyo yake mbaya ya kifedha. Kampatie ushindi, akaweze kufaulu, njia zake za kifedha zikafunguke. Anakutegemea.
Roho Mtakatifu zungumza katika moyo wake, akafuatilie njia iliyo sawa. Asibabaike, asiangalie kushoto wala kulia, lakini akamtegemee Mungu, kwa sababu ni wewe tu una uwezo huo wa kumpatia mtu kufaulu halisi. Asante kwa kusikia na kujibu. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Ndugu David, Mungu amekusikia na atakufungulia njia. Dan kutoka Bungoma anasema bibi yake alitoka nyumbani na anatamani mke wake arudi. Anasema hawakukosana na wanafanya kazi pamoja, lakini amekataa kurudi nyumbani. Ndugu Dan, Mungu yuko nawe, atakupatia suluhu. Hebu na tuombe. Baba na Mungu wetu ishiye juu mbinguni, ndugu Dan anakuja kwako, anasema mke wake aliondoka nyumbani na hata sasa amekataa kurudi. Lakini Mungu, tatizo hili unalielewa, liko wazi mbeleni mwako. Changamoto unaitambua vizuri, kwa sababu wewe tu ndio unaweza kuelewa mawazo ya binadamu. Kwa hiyo tunakutuma kwa njia kipekee. Ingilia kati ya familia hii, katatue changamoto hii sawa sawa tu na mapenzi yako. Dan anapokusubiri sasa amesononeka, amevunjika moyo. Ninamkabidhi kwako, kamshughulikie, kampatie amani, kampatie kakuangalie, kamsimamishe, kamuimarishe. Yeye ni mwana wako. Na dada huyu pia kamshughulikie, ili mambo yote baada ya hapa yatendeke tu sawa sawa na mapenzi yako. Asante Mungu wetu kwa kusikia na kujibu. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Dan, Mungu anashughulikia, atakujibu tu sawa sawa na mapenzi yake. Tumepokea ombi la Eunice kutokea Nakuru. Anasema tukakumbuke familia yao wana upungufu wa kifedha. Pia anatamani kukawe na amani kati yake na mume wake. Hebu tukamweke kwenye maombi. Mungu wetu na Baba yetu ishiye juu mbinguni, tunakuja kwako na dada Eunice. Anasema wana upungufu wa kifedha. Sasa Mungu wetu, fedha zote, dhahabu, mbingu na nchi ni mali yako, na wewe una uwezo wa kuwapatia ya kutosha. Kawapatie itakayowatosheleza mahitaji yao, ili wazidi kuwa na amani katika familia hiyo. Yeye na mume wake hawana amani kwa sasa, lakini tunakutuma kaingilie katikati, Roho wako Mtakatifu akawazungumzie kwa sauti ya upole ili waweze kuelewana. Kawafanye wakakuelewe kwanza, wakakuweke mbele ya mambo yote, ili mambo mengine yakafuatie baadaye. Asante kwa sababu umeshaingilia katikati na hata sasa unawashughulikia. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Mungu anawashughulikia. Tunapoomba tukamkumbuke, huyu anasema anaumwa na kiuno tokea Women Congress tarehe 10. Anaumwa na kiuno na pia wanaenda kwenye Women Congress tarehe 10 mwezi huu wa 4, ili Mungu akamfungulie njia ya kifedha na pia Mungu akamfanye akaweze kupona. Hebu tukamkumbuke kwa maombi. Mungu wetu na Baba wetu, tazama dada huyu anakuja kwako, anaugua, kiuno chake kinamuuma, unamwelewa. Kamguse sehemu hiyo na mkono wako wa uponyaji ili akaweze kupata kuponywa. Asante kwa sababu ushindi huo ni wako. Pia anatamani kuhudhuria Women Congress ambayo inaanza tarehe 10. Tunamkabidhi kwako Mungu wetu wa mbinguni, ukamfungulia njia za kifedha ili akaweze kuhudhuria. Asante kwa sababu mawazo yake ni mema. Asante pia kwa sababu analolitamani ni jambo njema. Kamtendee tu sawa sawa na mapenzi yako na kwa wakati wako mzuri, kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Mungu anakushughulikia. Tumepokea ombi la Vivian. Vivian anasema tukamkumbuke kwa maombi ili mambo yake yakaweze kufaulu. Alifanya mtihani ili akaweze kupata matokeo mazuri. Alafu pia kuna huyu ametuma ombi anaitwa Volkes. Tukamkumbuke anko yake, mjombake, samahani, alipotea na hajulikani sehemu aliko. Hebu tukaombee haya mawili. Mungu wetu na Baba wetu ishiye juu mbinguni, tazama huyu dada aitwaye Vivian alifanya mtihani wake, anatamani matokeo mazuri. Kampatie matokeo mazuri Mungu wetu, kamsimamishe, kampatie nguvu za kustahimili yote yatakayotendeka, kwa sababu wewe unaelewa mbele. Tunamkabidhi Volkes na mjombake ambaye amepotea, hajulikani sehemu aliko, lakini Mungu wewe si unamuona tu, una nguvu hizo za kuweza kumrejesha nyumbani. Tatua tatizo hili, patia familia amani ya moyoni, kaonyeshe watakapoenda ili akaweze kupatikana. Asante kwa sababu unashughulikia. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Mungu anawashughulikia. Kunaye huyu anasema amevamiwa kwa miezi 5 sasa na wadudu, na hawa wadudu ni kama ni mapepo. Sasa tunamkabidhi kwa Mungu. Shetani alishindwa, kama ni mapepo Mungu ana ushindi. Shetani ni mnyonge sana mbele zake Mungu. Hebu na tuombe. Mungu wetu na Baba wetu, tazama mwana wako amevamiwa na wadudu na ni miezi 5 sasa, na shetani ndiye ambaye anaharibu mambo ya watu, lakini Mungu ushindi unao. Ushindi ulipatikana Ulipomshinda ukajitolea, tunakabidhi ndugu huyu ukamshindanie, kampatie nguvu na ujasiri kwako, akakuangalie wewe, asiangalie changamoto yake kama ina nguvu sana, lakini akatambue wewe ni Mungu mwenye nguvu zaidi ya changamoto hiyo. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Mungu anatatua na hilo. Kunaye huyu anasema jina lake ni Caroline, samahani, anatokea Uasin Gishu. Anasema amekuwa na ugonjwa wa uti wa mgongo wake kwa miaka mingi, ana uchungu sana. Mungu akaingilie katikati akampatia uponyaji. Hebu na tukamwombee. Mungu wetu na Baba wetu ishiye juu mbinguni, tazama dada Caroline ambaye anasema uti wake wa mgongo unaugua, anapitia uchungu na anatamani uponyaji wa kipekee. Lakini kwa sababu anasema kwamba anaugua na mambo hayaendi vizuri, lakini wewe Mungu ulimuumba, unaweza kumuumba tena upya. Tuna ujasiri kwamba nguvu hizo unazo. Tunamkabidhi kwako, kamshughulikie kwa njia ya kipekee, kamguse na mkono wa uponyaji, kamfanye akaumbwe tena upya. Madaktari wanapoenda kuangalia wakisema ni vibaya, wakatambue kwamba Mungu yuko na tayari ameanza kumuumbia tena upya, umeanza kubadilisha mambo. Tunakuamini Yesu Kristo, kaa pale pamoja na Caroline, kamtegemeze kwako, kamfanye akapate afueni na uchungu ambao huwa anauhisi sana. Asante, tunamkabidhi kwako, kamshughulikie, maana wewe ni Mungu wake. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Dada Caroline, Mungu yuko nawe. Tunapozidi kuomba, kuna huyu anasema anaitwa Triza, anasafiri, Mungu akamfanyie akapate usafiri mwema. Pia kuna huyu ambaye anasema kwa miaka 3 sasa yeye na mke wake hawajapata mtoto. Mungu akaingilie katikati, wanaitwa Kip. Hebu tukaombee hawa wawili. Baba wetu, Triza yuko katika safari, tunamkabidhi kwako, kamuongoze, kashikilie mwenye gari lile, akawaelekeze vizuri wakafike salama, ili utukufu zikakurudie. Tunamleta ndugu Kip pamoja na mke wake, ni miaka 3 sasa hawajapata uzazi. Tunakuomba Mungu wetu, kama ulimpatia Sara na Hana, naye pia unaweza kuwafungulia ili wakapate mwana. Wanakuangalia, jamani Mungu wetu, watendee hili, watendee hili ili watu wakatambue Mungu yuko mbinguni, ili watu wakatambue wewe ni Mungu na unaweza kubadilisha mambo. Asante kwa kusikia na kujibu. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Mungu amewasikia na atawatendea sawasawa na mapenzi yake. Tumepokea ombi hapa, nasema tukakumbuke nyumba yake, amevamiwa na wezi siku nyingi. Jamani, Mungu yuko, atawashughulikia na atakupatia mambo mazuri, mambo yatakuwa sawa. Alafu tunaye ombi la Emmanuel. Emmanuel anasema amechanganyikiwa, Mungu akaingilie katikati akampatie mawazo mema. Emmanuel, popote na Yesu mambo yatakuwa sawa. Hebu tuombe. Mungu wetu na Baba yetu ishiye juu mbinguni, tazama huyu alituma maombi yake akisema wezi wanawavamia sana na kila mara wanaibiwa. Sasa Mungu wetu, wewe ndiye unayeweza kulinda mji. Tunakutuma uwe mlinzi, mlinzi ambaye hata mambo yakiwa vipi utakuwa pale na unaweza kuyabadilisha. Na yule ambaye anawaibia unamjua, si ni mtu wako, kakutane naye, kambadilishe ili naye pia akaweze kuachana na wizi, kawapatia amani ya moyoni wanapokutegemea. Kwa njia ya kipekee tunamkumbuka ndugu Emmanuel, tunamweka kwako. Amechanganyikiwa, lakini wewe Mungu unamjua. Lile linalomsumbua ambalo linafanya akachanganyikiwe na mawazo, unaweza kulitatua. Kwako ni jambo dogo. Kwa hiyo Mungu wetu tunakuomba kwa njia ya kipekee, kamtembelee ndugu Emmanuel, kamshikilie, kampatie nguvu za kukutambua na kukupatia nafasi ya kwanza katika maisha yake. Roho Mtakatifu ukamfanye awe na mawazo mazuri ili akaweze kuondokewa na kuchanganyikiwa. Kamshindanie shetani asimuibe mawazo, kamshindanie ukamfanye awe wako kweli kweli. Asante kwa kusikia na kujibu. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Tunapofunga kipindi hiki cha maombi, ningependa tukamkumbuke Elsie. Elsie anaota ndoto mbaya kila siku, anajiweka mikononi mwa Mungu. Jikabidhi kwa Mungu, kafanye mawazo yako yakamwangalie Mungu peke yake. Hebu tukamwombee. Baba wetu na Mungu wetu, dada Elsie tunamleta kwako. Angalia, anaota ndoto mbaya na anasema zinamkosesha amani. Sasa Mungu wetu wa mbinguni, kamfanye Elsie kila siku awe anakutegemea. Roho wako Mtakatifu akaingilie mawazo yake, akampatie ndoto njema, kampatie nguvu za kumshinda shetani, kamuondolee uoga na wasiwasi, kafanye kikao katika maisha yake. Si wewe ni Mungu na uko nasi popote, Tunakualika kwa njia ya kipekee kwa maisha yake, kamshughulikie. Asante kwa sababu unasikia. Pia Mungu wetu, tunashukuru sana kwa kipindi hiki. Tunashukuru kwa watu wako wote hawa waliotuma maombi yao. Tunasema asante kwa kuwasikia. Asante kwa sababu umeahidi kwamba uko nasi popote hata mwisho wa dahari. Jamani Mungu wetu, katushikilie mkono, katembee pamoja nasi, tusichoke. Katushindanie shetani, katawale maisha yetu. Asante kwa sababu wewe ni Mungu. Asante kwa sababu hakuna mwingine kama wewe. Tunakushukuru. Asante kwa kusikia na kujibu, kwa jina la Yesu aliye Baba na Mungu wetu. Amen. Karibu tena siku nyingine.